Kipindi hiki kinaletwa kwenu na Airtel Money. Timiza, piga nyota 150 nyota 60 alama ya reli.
Na Coca-Cola.
Niliahidi kuyapa maisha yao mwangaza. Niliahidi kumfanya tabasamu. Niliahidi kumpa maisha mazuri ya baadaye. Niliahidi kumjali milele. Na kama walivyonitunza mimi, na mimi niliahidi kuwatunza na kufurahi pamoja nao. Siogopi kutotimiza ahadi, kwa sababu zote ziko ndani ya uwezo wangu. Natimiza.
Pata pesa unazohitaji kutimiza ahadi zako na Airtel Money. Timiza mikopo rahisi mikononi mwako.
Tafuta Coca-Cola yenye jina lako au la yule umpendaye katika duka lililopo karibu nawe na usambaze upendo kwa ndugu, jamaa na marafiki.
Ni aje baba?
Poa, mambo vipi?
Uko fresh eh?
Poa sana.
Mimi ni mmoja kati ya mashabiki wako wakubwa sana.
Nashukuru sana.
Yani ni vizuri kumwambia mtu kitu kabla hajafa, kwa sababu tulikuwa tuna utaratibu huo miaka ya nyuma mpaka mtu akifa ndo
Kabisa kabisa.
Mtu akifa ndo sifa nyingi.
mjomba
Siku hizi mtu akifa
Kweli.
wangu mimi alikuwa mjomba bora kabisa kuliko wajomba wote duniani.
Na mimi nina utaratibu huo sana. Yaani hata kama nikishindwa kusema hivi direct, takuonyesha onyesha tu ujue kwamba jamaa ananifeel sana.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Una mtoto?
Hapana.
Dem? Stori yako moja nimeisikia kwamba wewe ni bingwa sana wa vifurushi ukiwa unasafiri huko mikoani. Alafu inakuwa kimya kimya.
Kipasi.
Yaani sio kama hivyo, yaani sio kama watu wanavyoisema au kama wasanii unavyokuwa labda mtu anakutania nini, sio kama vile. Inakuwaga tu kikawaida tu, labda kuhang nini, umeona, au labda mnaweza mkawa mmeenda kama kwenye show mko na gari moja wasanii wote, labda show haijaisha ukawa umeshapotea, umeona, labda uko na wenyeji, labda umepata mwenyeji wa pale, umeona, kikawaida tu kama wanakuonyesha
Yeah. Hizo zinatokea mara kwa mara.
Anapata mwenyeji.
mitaa, umeona, anakupa stori za mji ule.
Sehemu gani ambayo wewe hujawahi kufika ambayo unataka kuonyeshwa mitaa mpaka leo hii tunavyozungumza? Tanga baba.
Kwa sababu vitu vinabadilika, hizo sehemu zinabadilika kila siku, umeona.
Huyu bwana
Yeah.
Kuna
huyu alikuwa na rap bwana kabla hajaanza kuimba huyu.
Nilikuwa nataka utuelezee ulitokea wapi wewe?
Mimi nimezaliwa Vingunguti, familia ya watoto wanne, tulikuwa wanne mwanzo. Lakini brother yangu wa kwanza alifariki 2007.
Se pole sana.
Asante sana. Mimi nimezaliwa 89, 1989. Umeona, nimesoma shule ya msingi Vingunguti mwaka 97 hadi 2003. Umeona. Kulikuwa kuna babangu mdogo mmoja alikuwa dancer. Umeona, alikuwa anacheza ngoma nini, anacheza na moto. Umeona, akawa sometimes ananichukua nini, tunaenda kwenye madisco ya usiku kucheza na mimi nacheza. Wazee wangu mimi, unajua wazee wa maisha ya chini, sio wazee wa kawaida, ya chini. Unajua wazazi wa maisha ya chini unakuta ni ngumu kumkea mtoto. Unaweza kukuta watoto wanacheza na mambwa nini, umeona. Kwa hiyo ile ikaenda, baadaye yule mzee akawa na rap rap, umeona, huyo dingi yangu mdogo sasa hivi yuko Zambia, sijui Zambia au Malawi, something like that. Umeona, akawa na rap nini, nikamwambia niandikie rap, yani maisha fulani hivi, umeona. Lakini baadaye Kufika kwanza kujitambua miaka 14, 15, nikawa nafanya pia ngoma shule ya msingi Vingunguti, ngoma, maigizo, ngonjera nini, umeona. Baadaye ikaenda darasa saba nikafaulu, tukafaulu watu 6 shule ya msingi.
Mm.
Shule nzima tumefaulu watu 6 na mimi nikiwepo. Kwa pale nikashtuka nikasema, hivi mimi naweza kuwa nafanya vizuri shule pia, kumbe naweza kuwa na perform vizuri, umeona.
Nice.
Kwa hiyo nilipofika sekondari kidogo nikapunguza vitu vingi, ratiba nyingi nikapunguza.
Mm.
Mpaka form 3 makundi yale, makundi makundi, washikaji wakina Stereo, mimi nimesoma na Stereo.
Mm.
Kurap nini, upambe, mnapiga meza, mnachana, unajaribu jaribu. Washikaji tu wakaanza, lakini mbona unaweza ukaimba, unaweza ukajaribu kuimba, una sauti nzuri, umeona.
Mm.
Nikawa najaribu jaribu nyimbo za TID, umeona. Banana, ikaendaenda hivyo hivyo. Watu, nikaja kufika form 4 nikasema, hebu ngoja nijaribu kutafuta mziki labda. Umeona? Yaani nilikuwa mtu fulani napenda mziki, sijui exactly nataka nini kwenye mziki.
Na hapo bado nyumbani hakueleweki.
Hapo nyumbani bado hakusomeki kivile yani. Yaani inabidi wewe upate akili ujicontrol. Kwa hiyo nilipofika form 4 sasa nikaanza mambo ya mara mashindano, nasikia BSS nikaenda. Yaani nafanya fanya tu vitu.
Ulikuja BSS?
Nilikuja BSS nikiwa niko form 4, ilifanyika Bikanas ya kwanza kabisa.
Oh yes. Mm. Alafu ya kwanza ilikuwa na watu wengi sana.
Umeona? Kwa hiyo yani nikawa mtu fulani naenda pale kuwa kuna ile wapi inaitwa wapi sijui British Council, naenda nini, yani mtu fulani hivi naenda tu sehemu, umeona?
Yeah. Mhm.
Natafuta mziki, sijui mziki nikiupata nitaufanyaje, ni uimbe, ni ucheze, ni ufanyaje.
Mm.
Nikaja pia nikaenda THT, umeona? THT pale nikaambiwa imba, nikaanza kuimba, toa sauti, nikatoa sauti. Wakaanza kuambia mbona lakini ana tone nzuri, wao sasa wanaongea kimziki.
Mm.
Ana tone nzuri, umeona? Lakini bado hajajua anachokifanya, ila ana tone nzuri. Kwa hiyo nikapata zali, nikaambiwa ingia darasa, ingia, nenda ndani kule waambie teacher kaniambia nije darasani. Hapo hapo yani. Nikaingia nikakuta kuna akina Amini, nani wako kwenye darasa, umeona? Nikamwambia teacher kaniambia niingie hapo. Nikaanza na mimi kufundishwa zile do re nini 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 zile. Umeona? Nikaanza kuzina nini, nikawa na improve, umeona? Nikawa na improve, baadaye michujo michujo ikawa inapita, mimi nabaki.
Mm.
Umeona? Michujo kama mitatu hivi na mimi nimebaki tu, umeona? Lakini kipindi chote hicho nikawa sana mimi naanza kufunguka, najua key, umeona?
Mm.
Ukipiga kwenye piano najua kukaa kwenye key, kupanga sio harmonies, sauti nini, nikaanza sasa naanza kuvijua hivyo vitu.
Mm. Okay. THT. Story ya mtaani ni kwamba watu wanakaa alafu mwisho wa siku wanaachwa tu. Na kwamba kama ukipendwa ndo utapata opportunity.
Haya.
Naomba uniambie kuhusu THT wewe kwa macho yako.
Unajua kuna unavyokuwa chini ya institution fulani au management fulani, lazima uwe na ile management, lakini lazima kuwe kuna wewe. Yaani lazima ubakie na kitu chako kwamba mimi nataka nini.
Mhm.
Umeshaona?
Mm.
Kwa hiyo mimi nawalaumu kila siku mtu ambaye yuko pale alafu anasema da, yani mimi niko kwenye foleni sijui nini, da mzee hatutoi sijui nini, ushanisoma? Mimi wale waga yani si wa entertain kabisa. Kabla ya kuja kwa Duke kufanya Nikikupata, nilipita pale kwa Duke na producer mmoja anaitwa producer Mbezi. Ambaye Mbezi tulikuwa tuna record kutoka Ukonga huko Gongo la Mboto, akahamia Mwananyamala studio, nikawa naenda tuna record tu. Baadaye nilipokuja nimemaliza form 4 ile nikawa niko THT full time. Nikaja nikachaguliwa form 5 na 6 Tanzania. Wanafunzi wa Eka wote walikuwa wanakaa boarding pale pale shule. Umeona, kwa sababu wengi walikuwa wametoka mikoani nini, Bukoba wapi. Kwa hiyo mimi nikawa pale.
Mm.
Kwa hiyo nikawa muda wangu sio mwingi wa kwenda THT, umeona.
Mm.
Lakini mtaani humu unatembea nini, na nilipokuja kumaliza form 6 ndio nikawa kabisa rasmi, yani mzururaji anatafuta kutoka yani.
Mm.
Umeona? Na kipindi hicho ukijumlisha na mambo yale ya kusoma yale, unajua keys, mtu akiimba najua unaimba flat, unaimba nini, umeona?
Mm.
Kwa nini nimejuana na Duke? Nimejuana na Duke, nilienda studio pale, kuna mtu mmoja anaitwa Musa Vipaji Vingi. Alikuwa na wimbo wake pale pale THT, alikuwa na wimbo wake anapiga kwenye gita, nikampa maneno ya Kigogo. Mimi ni Mgogo.
Mm.
Nikampa maneno ya Kigogo kwenye ule wimbo wake, akapenda sana, akaenda kurekodi pale kwa Duke. Sasa siku anaenda kurekodi akaniambia tunzetu, ukanisaidie kidogo harmonies nini.
Mm.
Nikaenda naye pale nikarekodi, nikaondoka, umeona?
By the time Duke ashaenda professional ishatoka, Witness Zero na tuzo tuzo nini.
Nikimbisha shamtolea ile nyimbo nyingine ile.
Kwa hiyo tumepita pale mimi nikajiongeza tu kwamba namfahamu, fresh tunajuana, lakini sio kivile. Tukafika pale nini, nikamfuata, brother samani, jamani producer nini, alikuwa naomba nani labda sijui aongee na wewe nini. Duke akanistiri, nilikuwa sio mshikaji wake kiasi hicho cha kumletea watu. Akakausha tu hapo hapo. Akaongea na jamaa yule. Muda huo nikimbisha na rekodi ndani Playboy. Umeona?
Mm.
Sasa Duke akakumbuka kwamba lakini wewe ushakuja kufanya nyimbo ya kuimba imba hapa.
Mm.
Hebu ingia ndani. Niki ana rekodi Playboy akasema sasa zile I'm a Playboy Niki alikuwa anazifanya za rap. Duke akaniambia ingia bale booth fanya zile I'm a Playboy. Katika kitu ambacho kichwani kwangu nilikuwa natembea nacho nikasema nikikutana na mtu ambaye yuko kwenye nafasi nzuri akiniambia imba
Namkomesha.
namkomesha hatoki.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo nikazifanya zile, nikamwambia naomba chorus ya mwisho. Unajua zile, nikaanza kufanya zile ad libs zile kwenye kuimba zile kama unapita pita juu ya chorus, nikazikomesha zile alafu nikasema hii nikiondoka nataka nyuma huku haijadili.
Mm.
Unajua.
Umeona?
Form 6 ulipata division ngapi?
Form 6 nilipata division 3 kama ya 10 na kadhaa, sijui 10 na ngapi sikumbuki.
Mm. Okay.
Lakini nilipata division 3 na kwa sababu kuelekea huku mwishoni form 6 nikawa mziki sana.
Muziki umeshaingia kichwani sasa.
Kuna dogo mmoja akawa anakuja na piano pale hostel anapiga naimba, washikaji wanazunguka, basi unaona sifa nini, ikawa
Ushawahi kuvuta bangi katika hizo pita pita zako?
pale kwenye maisha ya form 6 pale form 5 na 6 niliwahi kujaribu.
Kwa hiyo mpaka leo unakula ndumu lakini peke yako.
Sasa hivi mimi sasa hivi situmii kilevi chochote, sivuti, sinywi.
Kuna watu kibao ambao unakutana nao ambao wanataka kufanya mziki. Sawa? Eh? Anakuambia kabisa mimi nataka kufanya mziki. Na ukimwangalia pengine labda ana sauti lakini hana muonekano, au ana muonekano hana sauti.
Kabisa.
Ukikutana na watu kama hao huwa unawaambia nini wewe?
Nawaambiaga kitu kimoja, ni vizuri kufanya vitu vingi. Kwa mfano mimi nimefanya ngoma, mpaka uchoraji mimi nimeshafanya uchoraji shule ya msingi. Tena nilikuwa na mchoraji tegemezi. Mwalimu anamchorea kwenye zile manila zile kubwa, anaenda kufundishia madarasani wapi. Baadaye nikaingia mpaka kwenye movies. Kuna movie moja kubwa tu inaitwa Wrong Number, alicheza Mona Lisa Hemedi. Mimi niliproduce. Kwenye ile movie pia kuna Zamaradi aliproduce pia.
Mm.
Umeona, lakini 95% ya kazi nimefanya mimi. Kwa hiyo hata mtu kama huyo nikikutana naye najaribu kumwambia kwamba kama wewe umekuja mpaka kwangu na gari lako la muziki lipaki nje, njoo mtupu tuanze kutafuta wewe unaweza wapi.
Okay.
Kuna kipindi ulikuwa unafanya live band. Ile style imeishia wapi?
Unafikiri kwa sababu gani hatuna utaratibu wa kujifunza mziki? Sawa, eh? Kwamba si lazima ukienda kuimba jukwani uwe na madensa moja, na sio lazima ukienda kuimba jukwani uwe na CD. Unaweza kuimba live. Kwa nini hatufanyi hivyo vitu?
Wasanii wengi unajua tunapiga, yani naweza sema ni mishemishe ya muziki. Kwa hiyo anafanya magumasho yoyote yale ili mradi apate tu mkwanja. Hata mimi nafanya muziki nipate vile vile maisha yangu yaendelee, lakini muziki naupenda. Kama kitu hakijatokea vizuri mwenyewe pia inaniuma.
Mm.
Mimi nilifanya show moja Dodoma.
Mkasi.
Tafuta Coca-Cola yenye jina lako au la yule umpendaye katika duka lililopo karibu nawe na usambaze upendo kwa ndugu, jamaa na marafiki.
Mkasi.
Mimi nilifanya show moja Dodoma mwaka juzi, show ya mchana uwanjani.
Mm.
Iko YouTube. Ile show nimefika pale naanza kupiga akapela. Karibia dakika 10 nzima.
Unapiga acapella, uwanja unaimba, uwanja unaimba, uwanja unaimba, uwanja unaimba. Nilikuwa nimepanga pia nitumie CD, yani baada ya acapella zote niweke CD, lakini nilipokuja kuweka CD ndo nikaja kuharibu show. Mpaka watu huku chini wakaniambia, Ben, yani utakiwa uishie pale pale kwenye acapella.
Katikati hapa nilisikia matangazo yako kwamba unapiga show, wewe ni msanii wa kwanza wa Bongo Flava ambaye unapiga show ya kiingilio kikubwa kuliko msanii yeyote. Ilikuwa kiingilio shilingi 80,000.
Ilikuwa 80,000 kwa laki.
Nimesikia matangazo hayo.
80,000 kwa laki.
Yeah. Nataka kujua ile show kama ulifanya ilikuwaje?
Na ulikuwa wewe kweli kama watu wanavyofahamu au kuna watu walikuwa backside sisi
Yeah,
Sasa nikupe siri.
hatujui?
Katika show za design ile, unajua kuna show mara mbili. Kuna ambayo unaandaa mwenyewe, umeshanisoma? Alafu kama ile ya kwangu mimi, nilifuatwa na watu wakaniambia, Ben, tunataka kupiga show na wewe, lakini show itaitwa jina lako. Umeshanisoma? Sisi tunakulipa wewe, wewe una deal na watu wako wana muziki wako kama ni band ni nini? Umeona? Lakini show iitwe Ben Pol. Umeshanisoma? Alafu sisi tutatengeneza proposal kwa kushirikiana na wewe, umeshanisoma?
Tukauze.
Alafu tukauza, alafu na entrance na kila kitu ni vyetu. Umeshanisoma? Kwa sasa hiyo ni challenge unapewa, unaanza kuwaza. Nikataja namba fulani hivi ambazo mimi mwenyewe niliziona ni kubwa zinanitosha, nikapewa, nikawaachia. Na show ilijaza, watu walilipa hizo laki laki, meza walilipia meza, dina nini nini.
Du.
Show ilienda vizuri sana na sponsors nini nini.
Mwisho wa siku na ukuona
Umeona watu pia, watu wa media wakaona Ben Pol unafanya kitu kikubwa nini, waka show up pale picha nini nini nini. Nikasema fresh, maisha yanaenda.
Acha tumuongelee Grace Matata.
lakini
Ulikuwa unafanya naye kazi kwenye bendi yenu. Nishakuja siku moja Millennium Tower pale mkiwa mna perform. Then akaja akapiga wimbo wake mmoja hivi kwa mzuri, afu sasa hivi simsikii.
What's up with her? I think she's very talented.
Kabisa.
Nini kinamkwamisha?
Nini
Kwa nini asiwe kama V kwa mfano? Kwa sababu sorry V, kwa mujibu wangu mimi Grace anaimba kuliko V, lakini pengine V ana style. Umeshanielewa? Kitu gani ambacho kinamkwamisha Grace Matata asiwe?
Kinamkwamishaga yani asiwe mzuri kihivyo?
Labda mimi niongee kama mshabiki labda au mshabiki, lakini at the same time mtu ambaye nimeshawahi kufanya naye kazi kwenye lebo moja, boss mmoja. Mimi nilivyoingia kwenye ile lebo niliwakuta wasanii kama wana miaka miwili hivi pale. Umeona? Akiwemo Grace. Na Grace alikuwa ashaanza kwenda kwenye radio. Hakukuwa na mtu amekamilisha album ya nyimbo labda nyimbo 10. Mimi nimefika pale in 3 months na album iliyoshiba ya nyimbo 10. Yaani niliwakuta wasanii lakini ilitokea kama overtake hivi. Umeona? Ka record wimbo, piga video, wimbo umetoka. Ndani ya miezi 7 mwaka tuzo. Tuzo tour. Tour all over, Ben Pol yuko kila sehemu. Umeona? Kwa hiyo sasa siwezi jua kuna baraka hapo, kuna Mwenyezi Mungu afu kuna bidii nahisi.
Ukiachana na vikwazo ambavyo umekutana navyo, sawa, ambavyo vikakufanya uwe na juhudi zaidi, unafikiri kwa sababu gani wasanii wengine nyimbo zao inakuwa ngumu kupigwa kwenye station hata kama ni mkali?
Unajua sasa hivi tunakwenda huko kwenye biashara, kwenye dunia ya biashara hii inaharibu sana, inaharibu vitu vingi kinoma.
Ni bora useme
Sasa hivi kuna wasanii wakubwa kabisa wanajulikana mpaka na watoto wadogo, lakini still akitoa wimbo anatoa hela. Si ushanielewa? Anatoa hela nyingi.
au sio kutoa hela au nyimbo ndo au haipigwi kabisa.
Umeshanisoma? Huyo ni msanii mkubwa. Yaani sasa hivi naweza kusema chipukizi sasa hivi wana hali mbaya sana. Yaani ukirudi miaka labda 5 nyuma au 3 nyuma, ambapo chipukizi 10 ambao wana uwezo walikuwa wanaweza kutoka 7, sasa hivi wanaweza kutoka 2.
Anyway, tuzungumzie elimu hasa ya mziki.
Elimu.
Wewe umesema kwamba ulibahatika kwenda THT ukafundishwa jinsi ya kufanya vitu nini. Kuna instrument yote ambayo unaweza kupiga? Hilo la kwanza. Na la pili, kuna umuhimu gani kwa msanii kujua kusoma mziki?
La kwanza kuhusu instrument, nadhani kwa sababu ya vitu vyangu vingi nilijifunza gita lakini niliishia nusu. Sio, yani sio mpiga gita, unaweza kusema mpiga gita tegemezi, yani sio kivyo.
Tegemezi.
Alafu umuhimu wa, unajua mimi najua mziki, nimesoma mziki lakini siwezi kuusoma mziki. Yaani ukiniandikia mziki kwenye karatasi siwezi kuusoma.
Sawa sawa.
Lakini ukiimba najua uko off, najua kuna noti haiko sawa. Producer akinipigia keyboard akinitoa namuona umenitoa kwenye key, umeshanisoma? Au Kama watu wanaimba watu sita hapa, wanaweka harmonies. Naweza kusema kuna sauti moja iko off, nikaisikiza nikajua wewe ndio unaimba off key. Umeona? Na hiyo, umeona?
How important is it kwa msanii kujua kusoma mziki?
Ile mimi naona ina umuhimu sana sana kwenye international level. Kwenye international level ina umuhimu kwa sababu nilikuwa naongea siku moja na Msechu, alienda alipata shavu gani sijui huko Marekani. Timu nzima watu wana makaratasi na yeye kapewa karatasi lakini hajui sasa unaendaendaje. Uzuri ni kwamba tayari alikuwa na ile audio anayo, kwa hiyo alitumia njia zetu za kiloko hizi kama sisi tunavyokopi nyimbo kwenye band. Unanikuta naimba nyimbo ya John Legend, nimeikopi kwa kuisikiliza tu, nimeibite yani. Nimechukua lyrics, nimeisikiza, anavyopanda na kushuka nimeenda naye. Lakini John akinipa wimbo wake kwenye karatasi hapa, siwezi kusoma, nitajifanya kama nasoma lakini sinaujua wimbo. Kwa hiyo akafanyaga hivyo. Kwa hiyo lakini kwa kama unapewa tu hivi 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 wimbo hujui, inakucost.
Okay. Inaonekana kwamba saizi kwa baadhi ya wasanii, moja kati ya maisha jinsi ya kuendelea na kuwa relevant, kuendelea kuwepo ni kuwa na scandal. Sawa? Madem especially, ama especially mambo ya mapenzi. Kwako wewe kuendelea kubaki kwenye game, silaha yako ni nini? Na unachukuliaje hiyo situation ambayo tuko nayo sasa hivi?
Skendo ambayo ni ya kweli, mi sina noma nayo. Skendo ya kutengeneza zile, yani ya kuzidisha ile ndo naonaga ni miayusho. Alafu unaonaga kama mwisho siku unaweza ukachokwa. Kama ni kweli watu wamekukuta unavuta, labda unavuta sijui bangi sijui nini, wamekulipua hapo wakakunani, na wewe ukawa unaweza kujielezea. Ni sawa, si ni wewe kweli ulikuwa pale, umeona? Yani
Niambie tabia za wanamuziki ambazo huzipendi.
kwanza kuna usiri fulani, usiri wa kijinga. Mimi nauitaga ni usiri wa kijinga. Mtu anaweza aka labda ameshoot video yake akakwambia bwana mwanangu, hivi mwanangu Godfather vipi pale? Ushanisoma? Sababu sisi wote tunataka tutoboe bwana. Alafu mwisho siku tunataka kuinua nchi yetu, muziki wetu nini. Godfather, mzazi dola 30,000 mzazi. Pale mimi roughly enda kama 56 hivi.
Wazee wa kuongeza sifuri.
Yani hicho kitu mimi sikizimii kabisa yani. Umeona? Alafu kitu kingine ambacho sikipendi kwa wanamuziki wenzangu ambacho sikizimii, alafu pia waga sometimes tunaambiana hata mambo ya wanawake, kubadilisha wanawake nini.
Msanii gani kicheche kuliko wote? Kwa mujibu wa kitabu chako.
Hilo swali gumu, hapo swali noma.
Unafeli.
Msanii kicheche kuliko wote
Wakati unafikiria kicheche ambaye anakuchekesha kuliko wote, yaani ukiwa naye tu una enjoy kichizi.
ambaye nikiwa naye na enjoy Barnaba, Baba Levo,
Du, huyo msanii kicheche kuliko wote huyo, mimi natamani kweli kumjua.
umeona? AT ndo namba moja.
Kicheche.
It is funny.
Kwa ucheshi, yani una enjoy safari kama mnasafiri tu au nini, una enjoy safari nzima.
Ah.
Kicheche?
Kicheche.
Unawajua, si ajabu yeye mwenyewe kwa sababu jamaa bwana pombe anywi.
Amna.
Sigara havuti huyu bwana.
Ndio kinanyosha.
Kama mimi kiukweli,
Na unajua wanapo Uncle Saadat, Ben Pol Saadat.
Kinanyosha El Sadat.
mimi kiukweli, yani mimi nitabakia kusema tu kwamba as a human being kuna sehemu ambazo niliteleza, ama labda kuna mwaka fulani ama kuna era fulani fupi labda ambao niliteleza nini, nilichemka au lifestyle ilikuwa ya kimiayusho. Lazima kama binadamu nikubali. Afu hata mtu ambaye sasa hivi ananiangalia naye kuna engo yake fulani alichemka sehemu, umeona? Au anachemkaga, afu mwenyewe labda ana fight na nafsi yake akae sawa, umeona? Kwa hiyo hizo
Kibinadamu zipo.
kibinadamu. Lakini mimi yani sasa hivi nadhani nimekuwa kidogo, nimekuwa sana, nimekuwa.
Okay.
Kuna vitu fulani hivi najaribu sana kuviavoid, vitu ambavyo kwenye jicho la kawaida havina maana. Najaribu sana kuviavoid.
Okay.
Okay, so kicheche?
Turudi katika nyimbo yako mpya.
Mimi sio kicheche.
Msanii kicheche?
Basi utaniandikia message.
Mimi nitakutext.
Alafu tuta scroll chini wakati kipindi kinaenda.
Sikia, hebu ongelea hii nyimbo yako mpya hii.
Thanks man. Mimi acha nikuache na jamaa.
Nashukuru na mimi nashukuru, lakini pia mi naomba kama kuna kitu chochote ambacho labda mtu anayetazama au mtu ambaye amenani labda kwa namna yoyote anaweza kuona labda nimemgusa au labda nimeteleza, labda ushanisoma.
Yeah.
Mimi naomba anisamehe.
Akusame.
Nyinyi umesha kufuatwa na mtu kulipwa ili umwandike mtu kitu?
Sasa hivi imerahisishwa, sio kwa kusoma, unajua nyinyi wavivu kusoma. Iko pale video, ona, tazama.
Video.
Anga kama you are hooked up. Unataka kuwa hata stripper.
Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Airtel Money. Timiza, piga nyota 150 nyota 60 alama ya reli.
Na Coca-Cola. Niliahidi kuyapa maisha yao mwangaza. Niliahidi kumfanya tabasamu. Niliahidi kumpa maisha mazuri ya baadaye. Niliahidi kumjali milele. Na kama walivyonitunza mimi, na mimi niliahidi kuwatunza na kufurahi pamoja nao. Siogopi kutotimiza ahadi, kwa sababu zote ziko ndani ya uwezo wangu. Natimiza.
Pata pesa unazohitaji kutimiza ahadi zako na Airtel Money. Timiza mikopo rahisi mikononi mwako.
Tafuta Coca-Cola yenye jina lako au la yule umpendaye katika duka lililopo karibu nawe na usambaze upendo kwa ndugu, jamaa na marafiki.